Bunge. Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga, mbunge wa Ludewa, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba sasa swali langu namba 521 liweze kupewa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa David Kihenzile, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa awali feasibility study and preliminary design katika bandari ya Ziwa Nyasa ikiwemo bandari za Itungi, Kiwira, Lupingu, Liuli, Matema, Mbamba Bay na Manda. Aidha, kutokana na matarajio ya ukuaji wa shehena na abiria ambapo ni moja kati ya vigezo vya ujenzi au maboresho ya bandari, imebainika kuongezeka kwa matumizi ya bandari zilizopo katika ziwa hilo. Ili kuwa na miundombinu inayoridhisha kuhudumia abiria na mizigo katika bandari ya Ziwa Nyasa, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali kupitia TPA imetenga shilingi bilioni 1 na milioni 100 kwa ajili ya maboresho ya bandari ya Ziwa Nyasa ikiwemo bandari ya Manda ambayo imetengewa shilingi milioni 220 kwa kuanzia.
Mheshimiwa Joseph Kamonga, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri, lakini hata hivyo nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, wananchi wanaotegemea usafiri wa meli MV Mbeya kuna miezi miwili sasa wamekosa usafiri kwa sababu meli ile haifanyi safari zake, na walishashauri serikali kutokana na mafuriko itumie bandari ya Matema. Nini mpango wa serikali kufuatilia hilo eneo ili wananchi waweze kuondokana na adha ya usafiri? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wananchi wa Nsele na Lifuma waliomba serikali iende kukagua maeneo kwa ajili ya vituo vya meli. Ni lini serikali itatuma wataalamu wake ili kuwaondolea adha wananchi wa kutembea mwendo mrefu baada ya kushuka kwenye kituo cha meli?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipokee pongezi za Mheshimiwa Mbunge Kamonga kwa serikali kwa kufanya kazi kubwa hii ya miundombinu. Lakini pili, ni kweli MV Mbeya meli yetu ilikuwa inafanya shughuli zake pale, ilisimamisha safari zake kutokana na hali ya mvua. Hivyo mara baada tutakapoona hali imetengemaa tutairudisha. Lakini kuhusu ushauri wake wa kutumia bandari ya Matema tumeipokea, tunawaelekeza wenzetu wa TPA waanze kutazama miundombinu kama ushauri huu unaweza kufanywa kazi, tuweze kuanza kufanyia kazi. Lakini pili, tumepokea pia ombi la Mheshimiwa mbunge kuhusiana na kutembelea maeneo ya Nsele ambayo yapo kata ya Kilondo pamoja na Lifuma, tuweze kuyatazama, alafu tuweze kutoa, tutajua namna ya kwenda nao baada ya kupata ushauri wa wataalamu.